Sura ni ya 37 mstari wa 12 mpaka 20. Tusome kwa imani. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, "Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao." Akamwambia, "Mimi hapa." Akamwambia, "Enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa akizunguka-zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, "Unatafuta nini?" Akasema, "Nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga." Yule mtu akasema, "Wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani." Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, "Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni kila kitu ndani yetu. Imefika wakati ambao Bwana unena nasi. Tulipofunua Yesu, wote wanaopokea habari njema, hata walio katika online service, Mungu wangu, ilete uzao, iwe ya baraka, ibariki na inue mtu aliye mahali pale. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jumapili tulisoma nini? Ama Jumapili mhubiri alikuwa aina gani? Sinaona mlikuwa mnaandika. Mliandika nini? Oh. Ilikuwa nini? Nyota iko na nini? Sasa niambia nyota. Kuna mambo matatu ambayo niliwaambia. Nini na nini? Nyota huibiwa, hata hujui. Nyota hubadilishwa, nyota hufungwa, nyota hutafutwa na nyota hulindwa. Sasa leo tuko kwa nyota, nyota hufungwa. Ni kweli? Na tulianza na nyota kuimbwa, nyota hubadilishwa, na sasa tuko kwa nyota kufungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli ama si kweli? Naona kama mkiandika, kwani yale ambayo mnaandika iwasaidii? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye na nyota hupitia mambo, lakini yale magumu huwa ni ya muda mfupi fulani, haitakaa sana ndani ya mwenye nyota kupitia magumu. Mwenye nyota kuna mahali ambao hufika na ujipata kana kwamba amebaki peke yake. Hata wanaomjua walio rafiki zake wanamtenga. Aliye na nyota atapitia mambo kiasi kana kwamba hata wanaomjua watasema fulani amepigwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe sio kupigwa na Bwana, tatizo ni nyota iliyo ndani yake ambayo inawindwa. Naomba huko mnisikize, maana kule kuna senior. Lakini na senior sio kuja pande hii. Mko busy? Mko busy hapa? Senior sio simama. Kama ni senior simama. Kama ni senior simama. Kama ni senior simama. Kama ni senior simama. Zunguka hivi tukutane hapa.
Zunguka tu hivi tu hapa. Usimzunguke hivi. Hakuna, usichukue sweta yako, sweta tu hapa kuna baridi.
Mwenye nyota hupitia mambo na inafika kiasi ama wakati hata yeye anatengwa.
Haleluya.
Usipojielewa ni nini ambayo unapigana nayo ama nini ambayo iko ndani yako,
Unaweza kuuliza Mungu maswali. Mbona mimi? Kwa nini mimi?
na kumbe hiyo tatizo.
Tatizo ni ile nyota iliyo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Tatizo ni ile nyota iliyo ndani yako. Ukiwa na nyota ndani yako, utaenda ufikie mahali kana kwamba umechoka, lakini unapofika mahali pa kuchoka, Roho wa Bwana anakuongelesha ndani yako.
Anakuambia endelea na safari.
Nyota ikiwa ndani yako, nyota ikiwa ndani yako, katika hali ya kupitia magumu, utakutana na watu ambao watakushauri mashauri ya kila aina, na hata mengine ya kuvunja moyo. Kwa hiyo ina maana gani? Yeyote aliye na nyota kwanza ajielewe, na anapojielewa kana kwamba kilicho ndani yako ni cha maana, awe tayari kwa magumu, kwa yote
Atakayekutana nayo.
Kwa nini? Maana mbele
kuna salama,
mbele
kuna ushindi, kuna ushuhuda.
mbele
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Wanakuona sasa hivi
unang'ang'ana,
wanakuchekelea,
wanakudharau,
lakini unapokuwa na imani pasipo na kuchoka,
kuna wakati ambao watakuheshimu. Kuna wakati ambao watakuheshimu. Ngojea imani ya mtu. Kuna wakati ambao wataniheshimu. Kusema na kila mtu relax ndani yangu. Kuna wakati ambao wataniheshimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana kilicho ndani yako iwapo ni cha thamana, hata wafanye nini,
kuna siku ambalo hicho kitang'ara zaidi. Haleluya.
Na itachukua muda kwako, ni majira yaliyo machache mno,
na baada ya pale kunakuwa na mlipuko. Tatizo langu na lako ni kuwa tunachoka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kiubilia mwenye nyota na asipojielewa na asipojua, hata huwa anafanya kazi bure. Haleluya. Uliza ama jiulize, kwa nini ambao nilikuwa nimefungwa nisifaulu? Kwa nini ambao nilikuwa nimefungwa ama biashara yangu imefungwa, mbona nimefunguliwa? Mbona nimefunguliwa? Kwa hivyo kilionekana kilichokuwa ndani yako ni cha maana, ndipo shetani akaamua kuweka jeshi lake likupige. Haleluya. Nyota huibwa, ni kweli. Nyota hubadilishwa, nyota hufungwa, nyota hufungwa.
Wakati ambao nyota iliyo ndani yako imefungwa,
Sikize vizuri,
hakuna chochote ambacho ndani yako
huwa kinaendelea.
Hakuna lolote lile ambalo
huwa linaendelea.
Maendeleo. Lakini hayo yote ni mwanzo wako kuja kuanguka, whereby wakati ambao nyota imefungwa, nothing is taking place
katika maisha yako.
Utakuwa na bidii ya kujaribu ile ama lile ama ile, lakini yote inaangukia patupu, maana
hakuna nyota inayofanya kazi. Haleluya.
Walipomuona Yusufu, nia yao walisema wacha tuue. Sio Yusufu alikuwa anauliwa, walitamani kuondoa kilicho ndani yake, ndipo kisije kikang'ara tena. So wakati ambao nyota yako imefungwa,
hakuna lolote ambalo ndani yako inaofanya kazi.
Kwa kubadilishiwa nyota, iwapo ni kwa masomo, mtoto anaweza fanya ile,
Bwana ameshuka,
lakini wakati ambao nyota yake ya masomo imefungwa, hata aletewe mtihani wa 1 plus 1
ataandika 11.
Na atafanya mtihani, yeye ndiye atakuwa kila saa
mtu wa mwisho.
Wakati ambao nyota yako imebadilishwa,
unaweza kuwa katikati, kwa mahali pale, hata ukienda chini unaenda chini, siku nyingine unaamka. Inategemea ile nguvu uko nayo ya maombi. Haleluya.
Wakati ambao unafungwa kabisa, hakuna lolote ambalo
huyu mtu anaweza fanya. Haleluya.
Hata jaribu, hata fanye nini, utapata hakuna lolote ambalo
inaleta mwangaza ndani ya maisha yako.
Iwapo ni nyota yako ya ndoa ambayo imefungwa, utang'ang'ana, lakini hakuna siku ambalo
ndoa itasimama.
Unaweza kuolewa na wanaume 50 kwa mwaka mmoja, lakini upata hakuna ndoa itakayosimamisha. Kisha na maana ile nyota ya ndoa is permanently
imefungwa. Haleluya.
Unaweza ng'ang'ana biashara yako, unaanza biashara ya nguo inaanguka, ya matunda inaanguka, hata lolote ambao unaoweka unapata hakuna kitu ambacho kinafanya, maana nyota yako is permanently
kufungwa. Haleluya.
Unapata mtu ako na bidii, lakini lolote ambalo anang'ang'ana nalo
it is not fully working.
Na ukimuuliza
anaanza kusema sijui. Haleluya.
Nyota yako ikiwa imefungwa, na ikiwa imefungwa kabisa,
hautaona mwangaza ndani ya maisha yako, maana hauendi mahali na uko mahali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Familia ambao nyota zao zimefungwa, utapata
hakuna maendeleo katika hiyo familia.
Toka mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho,
hakuna lolote ambalo linafanya kazi. Wote utapata kama hawaoi na hawaoleki, hiyo familia completely hakuna aliye na ndoa,
na hata aliye na ndoa ni ya
kung'ang'ana tu. Haleluya. Kisha na maana hakuna nyota ambayo inafanya kazi. Nikwambia kubadilisha na ambao ninakuambia, maana sitarudia nyuma tena. Nataka nikujenge, tujengane kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwenye aliye na nyota iwapo imefungwa completely, iwapo ni kwa familia, they are all zero. Kama nyota ya masomo imefungwa kwa watoto wako, hata wa kwanza hii mpaka wa mwisho anapatanga hii. Haleluya. Maana ile nyota, nilikuambia nyota ndio lete mwangaza katika maisha.
Na kwa njia nyingine tunaweza kutumia kusema nyota unaua ile roho
ya mafanikio iliyo ndani ya mtu. Ndio pate kunielewa vizuri.
Ile roho ya mafanikio inayokuwa ndani ya mtu
ndio nyota, na hiyo roho ikiuliwa unabakia mwili.
Utakaa maisha yale unang'ang'ana, utakaa maisha yale unateseka.
Haleluya.
Maana roho ile iliyo ndani yako
imefungwa na hakuna lolote ambalo linaendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Wengi hukaa maisha ya kung'ang'ana na kubahatisha, maana nyota zao
zishavungwa tayari na wako mahali pale.
Wengi hukaa maisha ya kung'ang'ana.
Pasa biashara ni mbaya, pasa watu wa kuona kuolewa lisha.
Tatizo sio wewe,
pesa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Mtu ambaye nyota yake imeibiwa
anaweza tembea muda mrefu na wakati mrefu,
naishi maisha ambayo ni magumu
pasipojielewa.
Na iwapo anajielewa, ajui ataanzia wapi,
maana nyota is completely dead. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati ambao Kaini aliona ndugu yake Abel
nyota yake inang'ara, the aim alimuua. Alisema huyu nyota yake inang'ara, wacha nimuue.
Huenda katika familia yenu
kuna mtu ambaye yeye ni mlevi wa kupindukia. Yeye hata hana mbele wala nyuma. Yeye ndiye kisirani kwa familia.
Huyo mtu ana shida.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ina family, hata kama mko watano, hata kama mko watatu, kuna mtu ambaye hubeba nyota ya familia. Na in most cases yule mtu ambaye hubeba nyota ya familia huwa afaulu. Ataingia kwa mambo ya kuka, mambo ya ulevi, mambo ya kisirani. Kama ni mwanamke hataolewa, anang'ang'ana na ndoa kila saa.
Maana yeye
amebeba nyota ya familia. Kidogo tu, main hiyo yangu kidogo tu. Sio main kidogo kidogo tu. Sawa. Kama unasongesha sawa.
Yule mtu atang'ang'ana, watu wa hiyo familia watamtenga.
Hallelujah.
Like angefunguliwa yule mtu
is the star of that family. Wewe pastor bibi yangu ni mlevi. Wewe pastor bibi yangu, oh pastor bibi yangu. Shida sio yeye. Is the star of that family.
Akifaulu na watu wa aina hiyo tukubaliane
wako na roho nzuri in family. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Huyo ndio Yusufu katika hiyo familia yenu. But the problem
is the star. Ashafu.
Angeachiliwa.
Zaidi kidogo tu ainuke, kidogo tu apate mwangaza kidogo.
Hiyo familia hata wale ambao mnasema mmefanya kitu hamngeweza mweza. Fikiria tu kwenu. Fikiria tu kwenu. Kuna mtu ako na nyota. Kuna mtu ako na nyota lakini imefungwa. He is completely, completely nothing in that family. But he has the star. Hallelujah. He has the star.
Yuko na nyota
katika hiyo familia.
Lakini
inajulikana kana kwamba wewe huyu akiinuka kwa hii familia, hao watu watainuka. Hata wewe mahali ambapo umefika, huyu angefunguliwa angekuwa kwa mbele yako zaidi. Haleluya.
Lakini maana nyota
yake imefungwa,
walio karibu na yeye
hawamuelewi,
hawajui
kilicho ndani yake. Utapata mara kwa mara wanamchukia, mara kwa mara wanampiga, mara kwa mara. Haleluya. Shida sio yeye. Wazazi mlio hapa muelewe, katika wale watoto kuna wao, kuna mtoto ako na nyota. Nyota hazitoshani. Haleluya. Hao watoto ulio nao, kuna mtu aliye na nyota. Kuna yule ambao akiachiliwa tu, mzazi utaona shida.
Wale ambao wanawaangalia wako hakuna kitu, hii ambao wana ndoa, ambao ni mlevi, ambao wanakula mkuka, ambao hata mdau in that family.
He has the star. Hallelujah. He has the star.
Je, nini ambao fanyika ndio ile nyota ifungwe? Maana pana kufungwa
kuna kuuliwa kwa nyota. Hallelujah.
Aliyekufunga kuna mamlaka juu yako, aliyekufunga hana nguvu kupita yeye, maana
amekushika mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa vizuri. Haleluya. Aliyekufunga ako na nguvu kuliko wewe. Aliyekufunga amekushinda nguvu. Je, nyota hufungwa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na je, nyota itafungwa aje, mchungaji?
Kuna watu ambao hawaishi
maisha yao.
Kuna watu ambao hawataishi maisha yao. Wengine huishi maisha
chini ya bahari, wengine chini ya chupa, wengine kanyungu, wengine washazikwa wakiwa hai.
Maana wakati ambao roho ya mafanikio
imeondolewa kwako, umezikwa ukiwa hai.
Kuna njia mingi ambayo nyota hufungwa. Jambo la kwanza, kupitia wazazi waliokuzaa
na walionizaa.
Labda walipeleka mahali
nyota ikaonekana ni nzuri, ikang'olewa, ikawekwa kwa chupa, inatumika mahali pengine ama kwa nyumba.
Labda matamshi aliyotamka mama ama baba
kwako, utatembea, hutawaioleka.
You are completely destroyed.
Ametumika kufunga nyota yako ya ndoa. Kwa hasira ndogo aliyokuwa nayo amenena.
Na ulimwengu wa kiroho umethibitisha. Haleluya.
Kuna watu ambao sukumia watoto wao maneno magumu. Hiyo Nairobi,
Tutaona kama utafanikiwa. Nyota ya mafanikio imefungwa.
hiyo kijana uko naye, utaona kama atakuoa, utakaa hapo, utaoleka.
Nyota ya ndoa kwisha. Haleluya. Naomba unisikize vizuri.
Maana sisi wazazi huenda tumechangia zaidi,
Ya watoto wetu kuumia.
ama labda uko vile ulivyo.
Maana kuna aliyeta mama ama baba alitamka. Kumbe alipotamka akaondoa kilichokuwa kizuri kwako ambao ni nyota, na ikafungwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna watu ambao sukumia watoto wao maneno,
Neno ambalo si magumu, sio mazuri. Hata mtoto akiwa hivyo, hiyo tabia uko nayo, wizi uko nayo hapo kwa nyumba yangu, utakuwa mwizi wewe. Jesus Christ. Oh.
nyota ya mafanikio imeondolewa, umepanda nyota ya wizi ndani.
Mtoto kwa kuiba shilingi 10 tu, ungechukua kiboko mtandike na maisha yaendelee.
Mtu yeyote aliye na nyota anaua, anawindwa,
Nilikuambia hivyo.
na iwapo anawindwa,
Shetani anangojea kidogo tu. Haleluya. Hawa wanaume wako, ndio ni msichana sina shida, ndio ni kijana, ako na wasichana wengi. Hawa wasichana wengi uko nao hivyo, hiyo roho ya umalaya uko nayo itakaa ndani yako. Umeondoa roho nzuri, umepanda roho ya usherati ndani ya kijana. Kwa hasira zako mzazi na kwa matamshi yako. Haleluya. Umechukua ile nyota ilikuwa ndani ya mtoto. Ungejua ile roho ya usherati yako nayo ni nyota inawindwa, na umwambie mwanamke hapa na kuambia hivi na hivi na hivi, na hata kama ni kumtandika unamtandika na unamwambia nakutolea sadaka, hiyo roho iondoke. Wewe unatumika, unafunga ile nyota, na maana uko na mamlaka juu ya mtoto, anakaa vile ambavyo ulisema. Haleluya.
tutaona kama utafanikiwa,
Utaona na mzazi,
tutaona kama utaolewa.
utaona na wewe ni mzazi, kwani wako na roho ya uchawi kiasi gani? Wazazi, haleluya. Basi leo nimeshika vizuri. Oh, unasema utaona? Wewe si mzazi. Haleluya mzazi. Oh, bado. Haleluya. Tutaona kama utaendelea. Utaona ni mtoto wako. Kwa njia nyingine wewe ni agent mkubwa sana mzazi unatumika. Bwana Yesu apewe sifa. Elewa aliye na nyota ni mtukutu na sio kupenda kwake. Elewa aliye na nyota ni mjeuri. Hata kama ni mtoto utaaje TV upate imewekwa upside down na hata imewekewa maji. Hiyo TV ya 12,000 haina dhamana kushinda yule mtoto. Sasa unapomwambia wewe hiyo kichwa ngumu uko nayo, utakuwa mwizi, utakuwa nini, utajifanikisha kama utakaa hivyo. Wewe ni mchawi wa wapi? Guza mtu muulize ni mchawi wa wapi? Akasika mkiongea mwingine, wewe ni mchawi wa wapi? Haleluya. Aliye na nyota ni mtukutu na sio kupenda kwake, ni mchokozi na sio kupenda kwake. Tatizo ni nyota. Roho inamuwinda akuwe mtukutu, roho inamuwinda akuwe msherati, roho inamuwinda akuwe mwizi, roho inamuwinda akuwe vivyo hivyo.
Lakini kwa matamshi yetu
Sisi wazazi tunachangia kufunga nyota.
Haleluya. Hapo mnielewi? Haleluya. Unapofunga nyota mtoto wako, kijana wako atakaa pale ana ndoa, msichana wako ako na ndoa. Tatizo ni nini? Maana baba, mama, mzazi alitumika kufunga ile nyota ndani ya mtoto, na mtoto anahangaika, anateseka. Hii Nairobi akipata mtu hakuna wa kumuoa, hakuna. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Taka uangalie kwa familia yenu. Sasa usiangalie kwa hebu, angalia hapa. Angalia familia yenu. Enda uulize historia ya huyu mtu ambao ni ana mbele wala nyuma. Acha niseme hivi. Kama ni mwanamke ana mbele wala nyuma, kama ni kijana ana mbele wala nyuma. Enda uulize mama baba historia ya kwake. Atakwambia huyu alisumbua, nilifanya hivi. Muulize kwa mbali. Na kwani kuna kitu linena? Hata si. Maana utajua. Unaongea, wewe ulikuwa unasema kama ni mchezo, lakini umefunga ile nyota. Maana si yako, inaondolewa, inafungwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni mtoto atakuja kubadilika. Ukiona tabia zake zimezidi, nawe zidi katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mnielewi hata kufikia pale, mnanipata kile ambacho nahubiri kweli? Haleluya. Mnanipata vizuri? Maana mzazi huyu ni mtoto wako anakusumbua, atakuwa mtukutu, atakuwa kichwa ngumu. Elewa, sio yeye. Shetani anatafuta kilicho ndani yake. Haleluya. Lakini kwa matamshi yetu, jambo la kwanza, nyota hufungwa na mzazi. Vile ambavyo mzazi anaweza fungua nyota, mara ya kwanza nyota hufungwa na mzazi. Huyu mtoto amenisumbua hata kakiwa kadogo kama haka. Huyu mtoto kanisumbua kila saa nikulia. Wewe unakaa kama nani wewe? Na mtoto hajui kuongea, mtoto ni mdogo. Sasa huyu mtoto ni wa nini? Ako ni wa nini? Oh, ni wa nini? Ni wa nini? Huyu mtoto ni wa nini? Haleluya. Ndio mtu chunga ulimi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtoto ni wa nini? Eti ni wa nini? Kai. Haleluya. Huyu mtoto ni wa nini? Amenisumbua ni wa nini? Hata akiwa mdogo, chunga sana. Haleluya. Maana unaweza kufanya jambo ile nyota ukaifunge. Mzazi inaweza kuwa unatumika katika ulimwengu wa kiroho kuharibu nyota za watoto wako, kuzifunga kila saa, kila wakati. Hawa watoto sio visirani, hawa watoto wako na nyota. Haleluya. Na wengi hapa nyota zao zimefungwa. Haleluya. Kati ya nyinyi wawili nani ako na tatizo? Kati ya nyinyi wawili nani ako na tatizo? Hujui. Kati ya wewe na wewe nani ako na tatizo? Haleluya.
Kati ya nyinyi wanne nani ako na shida? Si mnijibu kile ambacho nauliza. Tutoke kwa mahubiri. Kati ya nyinyi wanne nani ako na shida? Nimesimama hapo nimeumwa na tumbo. Nani ako na shida kati ya nyinyi wanne? Hamna? Sawa, si mkae na shida zenu. Siwezi wasaidia mbele ya watu. Kati ya nyinyi wanne nani ako na shida hapo? Haya, mbona? Kati ya nyinyi wanne nani ako na shida? Uko na shida? Uko na shida? Uko na shida? Kuna tatizo lolote uko nayo? Kuna tatizo lolote uko nayo? Mko sawa? Sawa, kaini. Haleluya. Ama mjanielewa kile ambacho nimeuliza? Ama mjanielewa? Nauliza kati ya nani ako na tatizo ndani yake? Ama nyote mmefungiwa nyota zenu hazifanyi kazi? Kuna shida uko nayo? Kuna shida uko nayo? Useme eh. Kama uelewi niambie pastor, sifanye nini? Sielewi. Wacha nihubiri. Nitawauliza tena. Nitauliza tena. Nimesimama hapa tu. Na sijui ni huyu ama ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Lakini kati yao wanne kuna mmoja ako na shida kubwa sana. Nitawaambia. Sawa? Mnifanye nini? Mnisikize sawa? Ana, nimesema nini? Thank you. Hallelujah.
Mzazi anaweza tumika kama
Agent kwa kuwa nyota za watoto wake. Hallelujah.
maana anaondoa kitu kizuri.
Mama, baba, unauliza watoto wangu walifanyika nini? Kumbe wewe ndiye ulichangia. Nyota ikifungwa kwa familia, familia hubakia zero. Haleluya. Mzazi anaweza kuondoa nyota, kufunga nyota ya mtoto wake.
Vile vile kama vile ambavyo ndugu wa Yusufu
Walikuwa wanawinda nyota yake.
wachawi wanaweza
Funga nyota ya mtu. Haleluya.
wanawinda ile nyota nzuri. Huyu ako na nyota,
Ya ndoa,
huyu ako na nyota, ana nyota,
ya ndoa,
huyu ako na nyota ya ndoa, huyu ana nyota lolote lile.
na nahitaji apate nyota.
Hii nyota ikiondolewa ndani yako,
Bwana Yesu apewe sifa.
niletwe kwa huyu. Hii nyota ikiondolewa ndani yako, iletwe kwa huyu, ni lazima kukue na mali.
Ama kila ambacho kitazuia hii nyota huyu asirudiwe nayo.
Iwapo huyu alienda kwa mganga,
Huyu hapa ana nyota si sawa? Nani ambaye hawakuja? Nani atashika hii? Weka chini. Weka chini. Kuja. Kuja, kuja. Nimewambia mko na tatizo na Bwana Yesu sielewi. Nataka nikueleze vile nyota hufungwa.
Niangalie vizuri.
Huyo ndiye ako na nyota.
Huyu ana nyota. Haleluya.
Iwapo huyu
Anahitaji nyota. Bwana Yesu apewe sifa.
Atatafuta mbinu
apate nyota.
Wengi wetu vile shetani hufanya, hatuendi kwa madhabahu ya Bwana
kutafuta nyota. Tunaenda kwa madhabahu za ukoo, za uganga.
Huyu ataenda kwa
mganga atafute nyota ya huyu. Anapotafuta nyota ya huyu, aende kwa mganga, aende kwa madhabahu za uganga, atapatiwa nyota ya huyu. Ndio maana Wakristo wengi tuko kanisani, hatuna mafanikio, hatuna ndoa, hatuna lolote lile, na umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Huyu
atapatiwa nyota na mganga.
Wanafanya agano ambao hata huyu
amefungwa hata kuwa na ufahamu wa kujua kila ambacho kinaendelea. Haleluya. Ndio maana unaona kijana anasema niko mdogo, ako na miaka 30. Niko bado sijafikia kuolewa, ako na miaka 40. Anabakia kuwa mdogo. Simama pale mdogo. Hapo. Sasa vizuri.
Nyota yake ya ndoa iliibiwa
akiwa na miaka 16 na ikafungwa.
Akasoma katika miaka
20, hata sasa hivi ana 24. Sio wewe. Haleluya.
Huyu alikuwa amekaa miaka
27, 28 hakuwa na ndoa. Kaambiwa kuna kijana kako pale, kako na ndoa vizuri kalipo. Najua hiyo niliwaeleza kwa anga, mnaelewa ni kweli ama si kweli? Kila ambacho nihubiri za kwa dini wasema mnakielewa. Niliwaeleza kumbe vile ambavyo anga huchukuliwa, anga hufanya nini, niliwaeleza hiyo vile ambavyo mtu huitwa.
Akiwa na miaka
27, 28, kaenda kwa mganga akamwambia nataka nyota mimi ya ndoa. Ni kila kijana nikimpata sina nyota, ananiacha. Kaambiwa kuna msichana kako pale kwa miaka 18, kwa miaka 16, kwa miaka 18, akajua mwanaume. Nyota ile iliyo ukiwa unajua mwanaume. Nyota hizi fungu ukiwa unajua mwanaume. Huwa anatafuta zile fresh nyota. Yule ambaye hajui mwanaume, hajui msichana. Sasa nyota hufungwa mapema sana. Hii nyota inaimbiwa. Haleluya. Inapatiwa huyu. Sema amen. Inapoimbiwa ndipo yule asipate kujielewa na kujifahamu. Ile roho yake inafungwa. Yule anaoperate, you are not working. As you grow, kila wakati mimi ni mdogo. Sema amen, sio wewe. Mimi ni hata akiwa na miaka 30 ni hata akiwa miaka 40 yeye ni hajafikia kuolewa. Na kuna miaka ngapi? 40. Anaelekea 50 bado ni tatizo, sio mdogo. Alipokamatwa na kufungiwa nyota yake, aliwekwa mahali, tumefunga akili zake, tumefunga fahamu zake, nyota yako yake chukua. Hata wewe. Sema amen. Huyu nyota imeibiwa, anachukia kanisa. Jesus Christ, Sunday Spirit in the church. Huyu nyota imeibiwa. Haleluya. Hata apendi wachungaji. Nyota ishafungwa, apendi. Hata kumwambia kwa mchungaji ukaombewe. Mchungaji ni wale staki. Huyu nyota Imeibiwa, imefungwa. Haleluya. Wale watu wako na roho ya kutangatanga kanisa, nyota ikiwa imefungwa, wanachukia wachungaji ni kutangatanga. Haleluya. Kuna wale ambao nyota imefungwa wanaoperatiwa na remote. Huyu kuna ile dhamana aliyolipa kwa madhabahu ambayo aliendea nyota. Nenda ulete sadaka 50. Kweli? Na ulete sadaka, niko na hakika utaolewa. Completely. Isha. Uliza mtu wewe na nyota yako. Nataka nikueleze vizuri. Tatizo ni kwa tuelewe ulimwengu wa kiroho. Huyu atakaa na hata akiwa nifanye nini? Ni kubahatisha.
Huyu alifanya maagano
na ile madhabahu alienda. Yule anatesikia kule. Pastor, mbona nimeokoka? Sijaoa, sijaolewa, mbona nimeokoka? Sijafanikiwa, siko hivi. Oh! Haleluya. Haleluya. Mfadhili, unanielewa? Guza mtu muulize, wewe unaelewa kile mchungaji anahubiri? Nataka nisaidie mtu wako hapa. Huyu nyota yake akiambiwa kitu ya kwanza, atawekwa roho ya kuchukia kanisa, ata roho yake nyota yake ikifungwa, maana is completely dead spiritually. Hallelujah. Atawekwa roho ya kuchukia kanisa, atawekwa roho ya kila aina. Huyu nyota yake inafanya kazi. Ile maagano, ndio maana kama shosho yako alikuwa mganga ama babu yako alikuwa mganga, hebu uliza nyumba ya mganga ama kwa mchawi, hautakosa tumafunda tusize pasa ulijulia wapi, hautakosa picha za watu. Ni kweli ama si kweli? Na zile picha ziko mahali pale, sio kwa wale ambao walienda kutibiwa. Unataka nyota ya ndoa. Haleluya. Anayefunga nyota yako sio mbali, huwa karibu na wewe. Unataka nyota ya ndoa? Unaulizwa ni wangapi ambao nashindanga na wao? Nashindanga na huyo, huyu namjua, huyu namjua, huyu namjua, huyu namjua. Sawa, nitafutie picha yake niletee. I want to see the way vile ambao nyota huimbiwa vizuri, kufungwa vizuri. Ile picha amechukua, huyu alikuwa na ndoa, huyu hakuwa na ndoa. Pa! Huyu alikuwa na mafanikio, mafanikio, hakuwa na nyota mafanikio. Ukijua vizuri, hata wengi katika familia zenu, maybe your cousins, maybe your relatives, they were wanaweza kuwa wanatumia nyota yako, maana wameshaifunga. Ukitaka msaada wa kukopa pesa, wao ndio namba 1 kukupatia pesa. Haleluya. Ni watu wenu wa ukoo, lakini ukiwa na function watakuwa namba moja kuhudhuria.
Iwe ni harambee ya mtoto,
iwe ni nini, wako namba moja. Kwa mganga hutakosa picha za watu, ama kwa wachawi hautakosa michanga ambayo imefungwa, zingine mapunda saba, zingine ni kamba zimefungwa, na zinakuanga mingi. Haleluya. Hautakosa vitu vya kila Picha za watu, nguo za watu na hata zingine ambazo sema ziko mahali pale, zimetoka wapi? Haleluya.
Na maana huyo alifanya maagano.
Angalia watu ambao hata wengine hufunguliwa wako na nyota nzuri. Mtu atakaa hapa. Haleluya. Kwa muda mchache tu watu wanaona amehama kanisa kwa nyumba. Kaanga na uchawi yako huko kama uelewi kama una nyota. Wengi wangekuwa wamesaidika, mtu anakuja na kaanga hapa. Unaona huyu mtu vizuri alifunguliwa, aling'arang'ara hapa chini akatamka, na baadaye ya kulimia na kutafuta kila kile kikae ndani yake, huyu mtu anaachanga ibada. Haleluya. Uliza mtu kwa nini unaacha ibada? Bwana Yesu apewe sifa.
Maana panapo
Kufungua, kuchukua ile nyota uirejeshe kwa huyu. Kufunga hapa labda kulikuwa rahisi, ni kweli ama si kweli? Lakini kuifungua inaweza kuwa ni ngumu. Maana panapo kufunga kuna kutia noti na kuna kukaza, ndipo kila kitu kisiondoke. Ndio utaona huyu akija kupata, akibahatika kwenda kwa madhabahu ya Bwana, huwa anang'arang'ara, anaanguka. Lakini tatizo ya huyu anapokipokea akitunzi, huyu anaitunza. Haleluya.
Hiyo ndio tatizo.
Ambalo hao ambao mko hapa wengi tuko nayo.
Maana alipochukua nyota yako
Alifunga mahali kama hapa, kaza na kumpa yule,
na kila wakati, maana kuna maagano alifanya.
anazuia yule, wenda ukaolewe, wenda ukaoe, wenda utange kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Huyu akakaa maisha ya kung'ang'ana.
Huyu maisha ya kufaulu, waganga hufunga, utazipata mahali zimefungwa. Na kuna watu ambao wamezikwa, nyota zao zikazikwa tayari. Wacha tumuoe Yusufu na tumzike. Tukiulizwa tutasema yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Washachimbia chini na wamezikwa, wanakaanga hapa tu. Mbea mtu leo inaondoka maisha ya kawaida. Haleluya. Kama ni nyota ya biashara imefungwa completely, huyu ataendelea kibiashara siku vichi. Siku vichi. Wakristo mlio ndani ya kanisa, hakika mnateseka. Mnateseka. Huyu utamuomba chenji, atakukopesha kwa sherehe yako, atakuja kwa harambee yako ya kusomesha mtoto atakuja, na hata kataa kukuja. Maana alichukua nyota huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu atafanikiwa maana ako na nyota yako, wewe ukienda chini. Huyu atainuliwa maana ako na nyota yake yako, maana aliiba yako na imefungwa. Haleluya. Labda alienda na akapatiwa, akaambiwa hii mawe endo karushe kwa hiyo, ama hii pesa isiitoka kwa mfuko. Kanga na hata sao akaitumia, hata akaishiwa, hata sao akaitumia, maana ilichukuliwa kwa yule ikafungwa na akapatiwa wengine.
Huyu akija kwa unganga yake ataambiwa nenda nitafutie pesa ngapi? 10,000. Akitoa ile 10,000, mganga atachukua ile pesa ako naye alichukua kule kwa kiroho. Anamwambia hiyo 50 isitoke mfukoni kwako. Yeye amelipia ile 50 10,000 na wewe umeondoka, ameenda na 50. Huyu alipoteza 50 na akaanza kuwa maskini. Haleluya. Kufikia hapo mnanielewa vizuri? Kama unielewi niambie pastor, simamisha kwanza niulize swali. Mama sana, unanielewa vizuri? That's why wale wa Kristo mko kanisani. Hamna ndoa, maskini mko wapi? Maskini mko wapi? Mko hapa. Haleluya. Watoto weke nyota zao tunakuwa madhabahuni lakini hawana chochote, mnang'ang'ana, mnang'ang'ana wasome wapi? Haleluya. Eti mtoto shule alienda hakuwa na nyota. Kuna mtoto ambaye amekuja hiyo shule mko na sia moja. Ndiye anatopeanga yeye. Tafuta ile mbinu ambayo analetea kalamu. Ambia mtoto wako tafuta mbinu ambayo analetea kalamu ama sweta ya huyu mtoto. Akienda shule kwa mwanzo alikuwa mzuri, ile nyota ya masomo kalamu yake inapotea pap. Sasa hiyo kabisa naambiwa kuja na kutengenezea kalamu. Inatengeneza, make sure hiyo kalamu umeirudisha. Nampatia akifungua shule. Ama umekoroka yake. Ama umefanya hivi. Pap. Hii kalamu yangu ndio nimeipata. Umeipata? Kiandika nyota ishakuja mahali hapa. Huyu anaanza kuinuka, huyu anakuwa empty box. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo anakuwa empty. Bwana Yesu apewe sifa. That's why we serve a lot. Wakati ambao pastor nakwambia pastor, kuja kwa ibada, tuombe sana. Ai, nasikianga uchovu nikiomba, hata hii ibada yenu inamboesanga, mnakaanga masaa mengi. Si muendange mkakaange huko ambao kuna masaa. Na mniache niombe tu. Hallelujah. Hawa they are ever complaining, hawa ambao wana nyota. They are ever and ever complaining. Hallelujah. Because they are empty and empty boxes. Because you are weak in spirit, they control. Wale waganga na wachawi na wacontrol. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nyota yake imefungwa. Kuna swali kupikia pale sasa. Shikilia tu hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Huyu maana lolote lile.
Na ndio maana unaambianga tuombange maisha ya kawaida. Saa zingine naambianga omba, ukiambia Mungu hapana, mimi najua wewe hii maisha nakaa si yako. Something somewhere went wrong. Na ilienda wrong wapi? Ili inatumika na huyu.
Kuna watu ambao
Wakifunguliwa kwa nyota zao, wengine hupoteza ndoa wapate ndoa, wengine hupoteza biashara, biashara yako inuke, wengine hupoteza kazi, ndipo upate kazi. Maana nyota imeanza kung'ara. Haleluya. Kwa hiyo mchawi, mganga ako na uwezo wa kufunga nyota kwa mtu ambaye ana Mungu na hata mtu ambaye anacheza katika wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Tatizo letu ni moja tu, wale ambao nyota zetu zimefungwa. Hatujawahi jua. Haleluya. Na kama tunajua tunapuuza yale ambayo tunaambiwa. Haleluya. Tunapuuza yale ambayo tunaambiwa. Iwapo nyota zetu kanisa la Bwana zingekuwa ziko hai, siku vichi hatungekuwa vile tulivyo. Haleluya. Siku vichi 100% hatungekuwa vile tulivyo. Nataka leo hii useme haya maisha sio yangu, nataka maisha yangu mimi. Haleluya. Nataka maisha yangu. Lakini tatizo ya pande hii ambayo nyota zetu zimefungwa ni kwa tunapuuzana. Kuna watu hata saa hii wao wamezikwa tayari permanently. Na pastor unapopukua ile nyota unaileta karibu, pia kumpatia huyu nyota ya ndoa, nyota ya mafanikio, nyota ya masomo, mnaingiwa. Mimi mnaingiwa na karoho ambayo akaeleweki. Unaanza kuchukia mchungaji, unaanza kunena kinyume na mchungaji, maana kila mbinu itatumika ndipo usije ukapata nyota. Haleluya. Unapofungua ile nyota tu, ukifungua tunafungua. Mimi sina haja na yule, niko na haja na huyu mganga ambaye aliiba nyota yako. Tunapigana, tunapigana, tunapigana. Akija kuachilia hii nyota, unapata huyu absent, anachukia mchungaji, anaanza kunena kinyume na mchungaji, anaanza kupiga mchungaji, ana vita. Leo sijui kwenda kanisani. Wache kae. Huyu aliye na nyota yako anafurahia. Sema amen. Hapa mnaelewa, mnaweza keti. Huyu aliye na nyota yako anafurahia. Njama ya ndugu zake ilikuwa ni kuua Yusufu, maana walikuwa nataka kuua ile nyota iliyokuwa ndani ya Yusufu. Haleluya. Hiyo iwapo ile nyota ya Yusufu ingeuliwa, hatungepata nafasi, ama angepata nafasi. Kuna watu ambao Mungu aleta katika ibada hii, naomba nielewe. Haleluya. Maana you were empty. You kuwa na nyota lolote lile, ulikuwa bure kabisa. So Mungu anataka kuinue. Pastor anafungua ile nyota kwa maombi, unafunguliwa pole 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 pole. Lakini the moment ambayo your star is starting to shine, you are no more. Hauko katika hii ibada. Hivyo unarudi mahali ulikuwa tena zero. Naomba sana Mungu hii wiki niingia katika hii maombi anipe kulia wana ambao wanakomaa kiroho. Utapata huyo alikuwa empty, amefunguliwa kidogo kidogo kidogo, akija kwanza kuona kama mwangaza, maana nyota yake ilikuwa imekufa, imepata ufufuo. Is no longer in that church.
Haleluya. So unapata katika madhabahu, pastor, you are fighting ile game ya pata potea, pata potea, pata potea, pata potea, pata potea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaelewa vizuri? Naenda pole pole ndio ujue kana kwamba nyota hufungwa. Unapata hautulii mahali pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo kuna haja zaidi. Haleluya. Ile roho inapokuondokea, kaaga mahali pamoja, roho ipate kulelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo yale madhabahu ikupe roho nyota, ikupe ulinzi katika ile nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota ya mtoto uliwa. Nasikia mama akisema, mimi kitambo nikuje kuzaa nilipata miscarriage kama mbili, nilipata miscarriage kama moja. Jesus, hakuna kitu kama mbaya kama miscarriage. Miscarriage. Tatizo ni nyota ya kile ambacho umebeba ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tatizo ni kile ambacho umebeba ni kizuri. So shetani amefanya nini? Anakiondoa, kinauliwa, kinaanza kutumika kule kuzimu. Most of the miscarriages ni kwa tu hatuwezi kuona kwa macho katika ulimwengu wa kiroho kule mbali. Utapata hao watoto wanaishi huko bahari. Ni nyota nzuri. Hawa ndio wanyika wafalme wa bahari, maana they are innocent. Wewe mama, wewe mzee, umetumika kama tu kiateka tu, tushikilie hii mimba kwa miezi 2, kwa miezi 3, kwa miezi 4, kwa miezi 6. Baada ya hiyo mimba tunaichukua, tunaiweka baharini. Sema amen. Hiyo mwezi nielewa. Hapa mwezi nielewa. Nilikwambia vizuri wakati ambapo tulikosa ufahamu ulimwengu wa kiroho. Tukabakia kusema Yesu alitembea Galilaya peke yake tu, hatujui ingine. Hapo ndio tulipotezea njia. Wewe mama, bado sema yule mtoto ni wako, ulitumika tu. Lakini baada ya miezi 3, baada ya miezi 2, baada ya miezi 6 wanakujia. Ndio maana unaonanga wengine mama akiwa na mimba anaanza kuota ndoto mbaya, ndoto zinayo, maana wanawinda ile nyota ya ule mtoto waichukue. Premature death kwa ule mtoto ikue. Haleluya. Na wanasafirishwa katika bahari. Wengi huzika mwili, lakini roho haiko. Na iko kwa Mungu, iko kwa ulimwengu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana hatujui na hatuna ufahamu. Haleluya. Pastor, mbona wewe hujatuambia mambo haya? Wacha nikwambie leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana inachukuliwa papa, inafungwa. Nilikwambia nyota ya maana utafutwa, uwindwa, ndipo ile nyota ikaangamia, ndipo ile nyota ikufe, ndipo ile nyota iwe haina uhai. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Mbona mnaniangalia mnastuka? Ni kweli? Mnanipata vizuri? Kanisa la Bwana na madhabahu haya Bethel. Hata mimi sanga laiti ningekuwa nimejua yale. Lakini mengi Mungu anaendelea kunifunza tu pole pole. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana waulizanga ni wangapi ambao mnaombanga? Hatuombangi. Wacha niwaambie roho kweli kwa kanisa la Bethel. Sijapata prayer warriors ambao they are very sharp spiritually. Hallelujah. In most cases I do walk alone, lakini sasa nikipata mtu wa kutembea karibu na mimi katika maombi, anakuja anakorogwa kiroho. Hallelujah. Pastor, unajua nitakaje mtu kama amekorogwa kiroho? Mimi sina shida ya kutaka kujua. Nikisikia roho yangu imeanza kukataa, na sasa kwambia, najua huyu mtu amekorogwa kiroho. Tatizo, maana nyota yake ndio imewekwa. Haleluya. Huyu mtu ameanza kukorogwa kiroho. Mbona huyu simpendi kwa nini? Amekorogwa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia vizuri kana kwamba nyota kuimbwa hiyo ni mwanzo tu, kubadilisha ni mwanzo, kufungwa ndio kila kitu. You are permanently dead. Hauko mahali pale, hauko mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Maana katika ulimwengu ule wa giza wameongezeka ni wengi, lakini ulimwengu wa kiroho tunazidi kupungua katika idadi. Tunafungua kwa nini? Their mission, they are killing us spiritually. Hallelujah. Wataangalia waseme vizuri, hilo kanisa linatusumbua katika ulimwengu wa kiroho. Watu wanaenda pale kutafuta, wakienda watafunguliwa. Unapata katika ulimwengu wa kiroho kumewekwa ukuta, wana Mungu wasione madhabahu yanayoweza kuwakomboa. Haleluya. Siku moja nikiwa mlimani, acha nisemane kwa mtiti tu kwa juu, nikaona nimetembelewa na baba wa kiroho, naye amekuja na babake wa kiroho. Nikaona madhabahu haya ya Bethel yako chini ya bahari. Nikaona wameniambia tushikanie tung'oe hii madhabahu. Tukashikana tukang'oa tukiwa watatu, na wakaniambia madhabahu tuyainue yatoke katika chini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba. Nikaona tumeng'ang'ana, tumeng'oa, tumeweka juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao mko lakini nyota zenu za mafanikio ziko chini. Haleluya. Zilifungwa, ziliwekwa kufuli, ziko mahali pale. Siku moja tulikuwa nyumbani tukitembea kwa boma, tukapata kufuli mzee na ndugu yangu, imewekwa chini ya mti na imefungwa, imeandikwa katika mti na imefungwa. Na ni kama sio 2020 2020 2021 hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Why the stars zimefungwa. Haleluya. Oh, nahubiri na sauti ya chini. Subiri, tunaongea sasa, tunaelezana na kueleza. Maana yote ikiwa closed, familia huhangaika.
Watu wahangaika. Kwa hivyo mama mzazi anaweza funga nyota, mganga anaweza funga nyota ya mtu, ama mchawi, ama ulimwengu wa kuzimu, kwa mavazi mengine ambayo tunaovaa. Hii ni nzuri na iko na nyoka ndani yake, mtoto kama. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa matamshi yako
Vile vile unaweza funga nyota yako. Haleluya. Kuna watu ambao you are agent by yourself. Wewe ni agent wa kuzimu wewe mwenyewe na unjijui. Every time you think negative, you talk negative about you, every time you discourage yourself. Haleluya. Je, nyota yako iko hai ama nyota yako imefungwa? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio swali ambalo wajiulize. Live about kubadilishiwa nyota. Live about kuibiwa nyota. Mwizi alikuja anaiba tu, anakubadilishia. Lakini anaposema, maana wakati ambao unaibiwa kuna kukimbizana nayo, unaweza kuirejesha. Wakati ambao inabadilishwa, unaweza kuwa unaona mwangaza kidogo, saa zingine uko chini, lakini inapofungwa umekufa permanently. Uko mahali pale kuonekana, uko mahali pale hauko.